Karibu kwenye The Voice of Wisdom na Dr. Elie, lakini ulimuona hapo Nelly na timu yake kati ya vijana ambao wanafanya vizuri mkoani Arusha. Anipa wasaa wa kumleta dokta hapa tuweze kujifunza. Chukua peni na karatasi, kaa vizuri sebuleni kwako, au kama uko baa basi mwambie mhudumu niongezee kinywaji, alafu chukua simu yako wewe urekodi ili baadaye uende ukajifunze zaidi. Karibu sana dokta.
Asante Brother Jimmy.
Naam.
Asante Brother Sam.
Karibu sana.
Asante, asante ndugu mtazamaji. Tawasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho tulikuwepo pamoja, Brother Sasali alisisitiza, labda na yeye mwenyewe hakupay so much attention, lakini mimi nimeisikiliza leo kabla sijaja, kwamba next time tutaongelea wajibu, responsibility. So ni muhimu badala ya kwenda faster tunyooshe hapo. Tulikuwa tunasema tuna majina mawili, kuna jina nuru na kuna jina kiza. Leo tunapotoshana vibaya mno katika dunia hii iliyojaa ujanja, ambako watu twafanya chochote kile ili tupate kusurvive katika ulimwengu ambao hatuta survive milele. Upande juu ushuke, utakufa. Sote tu marehemu katika vazi hili, lakini bado Mungu ametujalia neema ya kuwa hai. Twafanya bidii juu chini, wengine hadi wanaua, wengine wanaiba, wengine wanajeruhi wenzao, wengine wanawalaghai, wanawatapeli, wengine wana maintain position yao, anataka awe wakati wote in power. Ungalikuwa unajua kwamba tupo katika mwili huu kwa muda, makuu yangetekelezwa nawe ili legacy baki, na ukijitengenezea ndoto thabiti ya umilele, jonzi ya umilele, maisha ya milele. Responsibility. Tulisema wanadamu wengi tuna uwezo wa kujibu, lakini wajibu, uwezo wa kujibu kama answer ukiulizwa swali. Mara nyingi, ndugu mtazamaji, tuna answer kwa maswali ambayo tumeshaandaliwa. Kama shuleni, mtoto anatoa majibu yanayoitwa answer kwa sababu alishaambiwa, alishapewa directives, alishaelekezwa vya kufanya ili ajibu. Wakikuuliza swali hili hapa, inabidi ujibu hivi. Mwalimu anatoa maelezo tayari. Mtoto anapokuja shule anapimwa ajibu kwa usawa wa maelezo ya mwalimu. Hapo ni answer, lakini responsibility inakwenda sambamba na responsiveness. Uwajibikaji, wajibu ni uhusika wa mtu. Kwa hiyo kuna maswali ya kupima akili ya mtu binafsi. Mwanangu wa miaka 13 nilimuuliza swali, unadhani wewe wapaswa kukaa mkao upi ili familia yako, wewe uwe sehemu ya furaha katika familia yako? Akuelewa swali. Shule anafanya vizuri, ana A, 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 lakini swali hilo lilimzidia. Nikamwambia na rephrase, kwa sababu una miaka 13 inabidi uelewe sasa responsibility, kwa sababu unafikiria, unatafakari maisha yako, unaanza kufikiria mambo mapya, unaanza kuona vitu vipya. Kwa hiyo swali linarudi, wazani wewe unaweza kukaa mkao upi ili uwe sehemu ya furaha katika familia yako? Kwa sababu usipokuwa sehemu ya furaha kwa familia yako, utafeli kuwa sehemu ya furaha kwa jamii, na utafeli kuwa kitaifa, utafeli kuwa kiulimwengu, kwa dunia hii.
Kwa hiyo kwenye familia.
Yes. Alafu mtoto inabidi aanze kuelewa. Nadhani enzi zile ilikuwa unakuwa mdogo, unaona ndugu zake baba, ndugu zake mama, unaelewa familia ikoje. Lakini leo jaribu, hata ndugu mtazamaji unayetazama sasa hivi, umuoji mtoto wako, tuwe honest brother Sasali, Jimmy, mwingine utakataa hata mwenyewe kumuuliza mtoto wako nini, mmezaliwaje wewe kama baba mmezaliwaje? Mtoto wako ana miaka 20 labda hajui, ana miaka 30 haelewi baba yangu amezaliwaje katika familia yao. Kwa hiyo tulikuwa tunasema tu kwamba tulikuwa tunasema uulize yeah, kama wewe hivi mtoto wako
Dokta, niulize baba amezaliwaje katika familia yako? Nimuulize mzee Temu. Okay.
ya kumuuliza mzee Temu ni sahihi.
Kwa umezaliwa wangapi?
Kwa wamezaliwa wangapi? Walizaliwaje?
Inabidi ujue ulikotoka.
Familia ile iko vipi katika mpangilio wake?
Labda wewe tayari ameshapokea mshahara.
Inategemea mnawasilianaje. So now basically mzazi yoyote yule ukimhoji swali kama hilo ni zaidi ya pesa, anasikia raha.
Yes, it's true. Nasikia raha.
Yeah, so ndugu mtazamaji, responsibility ni uwezo wa kujibu, kujibu kwa kuhusika. Uhusika wa mtu ndio unamfanya mtu au aangaze. Tuna majina mbalimbali, watu wanadhani majina yao ndio laana. Kuna wengine wameamua kubadilisha majina yao apate jina lingine, jina jingine ya kiokovu, kilokole, sijui wanaita nini. Tangia upate hilo jina, mangapi yamebadilika? Huyo honest. Ndugu, tunaishi katika ulimwengu ambapo tuko kwa muda. Ukizubaa utatawaliwa vibaya mno. Wengi utakuwa brainwashed, alafu unaangalia. Utapeli thabiti ndio unaoendelea katika dunia hii. Mtu anakutapeli alafu wewe unasoma kasoro za kwako tu, unaona wewe ndio umekosea, sio yeye amekosea. Kisa hatutaki kuona. Tusikilize leo kwa kina na kwa umakini, na maelezo yetu tutaenda taratibu. Brother Cecilian, Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, responsibility ndio Mungu alituumba hivyo, tuwajibike. Tuliletwa katika ulimwengu huu ili tulime na kuitunza bustani. Leo hii ukiangalia kinachoendelea, iwe dini, iwe kisiasa, iwe kimaisha ya kawaida, ni uadui mtupu. Nyimbo zinatungwa kuwajibu maadui. Tuko sambamba? Na sio kwa mafumbo, yani straight kabisa, title yenyewe inasema kabisa huyu ana maadui na anawajibu. Nini inayotusumbua leo? Twaishi kama kiza na tuko gizani. Ulimwengu huu ni wa giza. Mtu yeyote aliyezaliwa inabidi aje kama nuru, kwani ulipozaliwa tu nyota yako iliangaza huko juu, ikasogea mbele katika galaxy ili isomeke hapa tulipo. Kama ulivyo pale, nyota yako ilisogea. Lakini kinachotuzuia sasa nini hapa? Tulisikia expression hii, quote, think outside box. Watu wengi tunadhani inabidi uwe mbunifu, tunakwenda mbali. Ndugu, majibu ya kimaisha hayawi mbali. Ukitafuta majibu mbali utajiangamiza. Majibu yako karibu na wewe tu. Watu wote waliofanikiwa walikwenda na nguvu waliokuwa nayo, walikwenda na vilivyokuwa pamoja nao, waliokuwa pamoja nao. Ukiwa una focus kuhangaikia vilivyo mbali utapotea. Jibu alikuwagi mbali. Ndio maana nakumbuka, bahati nzuri nilipata fursa ya kufundisha elimu ya chini, ya sekondari, ya chuo. Twajua principle hii, hata sisi wenyewe tukiwa wanafunzi, ni kwamba unatakiwa kujibu maswali unaoelewa, ambao majibu yako hapo hapo. Usihangaikie swali ambalo ulielewi, itakupotezea muda. Na watu wengi wanapotezewa muda hivi. Unataka kuanza kujibu sahihi maswali ambayo uliona hii hapa na majibu, nihangaikie hili hapa, unahangaika muda wa mtihani kuisha, inabidi mrudishe karatasi na majibu uliokuwa nao na feli. Inabidi uwe unajibu maswali unaoelewa moja kwa moja. Na ndio maana hata katika mahusiano mambo usiyoyaelewa achana nayo. Mtu anayekupa ripoti, nahisi mke wako atakuwa na affair na yule, nahisi mume wako ana affair na yule, uyaelewi, achana nayo. Utakuwa na majibu. Ukihangaikia majibu pale, utamkamua ng'ombe hadi unapata damu badala ya maziwa. Mwisho wa siku, jitahidi kunywa damu sasa. Ndugu mtazamaji, majibu yako karibu hapo hapo. Angalia inavyokwenda Brother Jimmy. Think outside the box. Watu tulikuwa tunasema inabidi uwe mbunifu, si ndio? Inabidi ubuni, ndugu. Jibu liko karibu. Box kwanza, inabidi uelewe box.
Tunapozaliwa, dunia na system yake nzima, iwe siasa, dini, iwe uchumi, system zote zile tatu zinahakikisha kwamba sisi sote tumeandaliwa box. Mimi na wewe ndugu mtazamaji, Sasali, Jimmy, tunaandaliwa box. Kumbuka tulivyozaliwa tulikuwa outside the box. Unalala takriban saa 17, 18 kwa siku. Maana yake anything that is going out there you don't give a damn about. Watu waongee, wapige kelele, lugha yao yaelewe, wanapiga kelele. Wewe ukitaka kuona njaa unapiga kelele, wakuletee maziwa ambayo uliandaa mwenyewe ukiwa tumboni. Mtoto aliandaa maziwa bado tumboni, maanake ni haki yake. Akiona njaa anapiga kelele, waletee maziwa. Akilala pigeni kelele, mfanye mnayoyataka, hata baa ikiwa pale karibu ipige mziki, yeye analala. Maanake tulikuwa outside the box. That's what it means kuwa outside the box, kutoka kwenye hali na utambulisho uliopewa wa kukufunga. Tunafungwa na dini ambao tumetambulishwa, siasa ambao tumetambulishwa, uchumi ambao tumetambulishwa na dunia hii. Tuko sambamba? Unapozaliwa, watu wote walio excel in life, waliofanya demarcation ya mafanikio ya kiukweli, sio ya bandia kwamba leo yani up and downs, yani so so leo kesho haeleweki. Hapana, walionyooka katika mafanikio kwa uthabiti wake ni wale ambao walitoka kwenye mfumo unaofunga watu wote. Uniqueness inasomeka. Ukiwa nje unakuwa Mungu wa pale unakotizama. Ili uwe na umungu inabidi uwe nje na sehemu ya utawala wako.
Okay.
Ndio maana rais hatakiwi kucheleweshwa na foleni. Ili uangalie wengine inabidi uwe nje.
Ya hiyo box.
Yes, satellite inakuwa nje ili control sehemu nyingine. Mungu yuko nje ya hapa, ndio maana anatuona vizuri, anatuhandle ipasavyo. Uhusika haswa ni wakati una focus attention kwa kitu ambacho hauja-identify nacho. Tuko sambamba? Ili tuko nakwenda vizuri hapa.
Yes, yes.
Tunasema una focus attention kwa kitu ambacho haujioni kama wewe, lakini ni mzigo wako. Ndio maana tunaendesha gari thoroughly, kwa sababu najua gari sio wewe, likipata tatizo utagharamia. Tunaendesha nyumba yetu, watoto wetu, kwa sababu tunajua wao hawezi kujilinda kama sisi. Hatufikirii kwamba huyu ni sura na mfano wangu. Unaona hawezi kujitekea na yeye. Tuko sambamba?
Sawa.
Hata tunapozaa watoto, ndugu mtazamaji, zamani Afrika sisi tulizani kuzaa ni faida, ni unawekeza, ni investment. Ndio mwisho wa siku wazazi wengi mlilolaani watoto, utafanikiwa maishani, nimekutesekea, baba yenu amenidampu, mama yenu kaniachia mzigo and so on. Mtoto sio investment ya kwamba utavuna mali baadaye. Mtoto ni sehemu tu ya kujaribiwa upendo, kama unaweza kupenda au la. Na wewe chukua muda kutafakari. Umempeleka Ulaya, anasoma, gharama kubwa, amemaliza, ana focus attention na mchumba wake na mume wake na mke wake na watoto wao. Sasa wewe mzazi nao unataka na wewe ubebwe. Sasa unapoingia pale kama mnakorofishana, nimekusomesha mimi, unakulaani na kuachia laana. Sasa unamwachia laana na watoto, conflict inaendelea.
Ila haimpati.
Ndugu watoto kwani dunia tuko wangapi? Ni wawili tu, Adam na Hawa tu. Sasa tunazaa ili tulazimike kufanya zoezi la kupenda. Unampa kulala, malazi hata lipia. Unampeleka shule hata kurudishia hela. Unamtunza matibabu na kadhalika, arudishi. Unampa mazawadi, kila kitu. Ni sehemu unajaribiwa kama unaweza ukatoa, kama unaweza ukajitolea, kama unaweza ukawajibika. Pima hilo, utaona ni hivyo hivyo, hakuna kingine cha ziada.
Usitegemee malipo.
Ukitegemea utajuta. Mimi na mama nyumbani, mama mzazi, namsalimu mama yangu, nampenda sana, lakini huwaga namwangalia, akiniagiza nimletee kitu kimoja naleta tatu, naleta nne, lakini mwenyewe naona kabisa haitoshi.
Naweza nikamfanyia nini huyu mama?
Mm.
Yaani siwezi, asingenizaa nisingekuwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo mzazi yuko hapa, mtoto yuko hapa, na mzazi inabidi aelewe hilo.
Mm.
Sio kama unazaa watoto unaona uchumi watoto wa kike wangapi hapa? 7, mahali nitapata. Umeona hiyo?
Mm.
Ngoja tuweke clean hapa ili tuagane tukiwa tunaelewa.
Sawa.
Kuwaza nje ya box ni wakati unaelewa kabisa kwamba ulivyozaliwa ukujua chochote. Watu wengine wanasema tunazaliwa raia, si ndio? Tunazaliwa raia, lakini utasomekanaje raia wasipokupa cheti? Ni system tayari,
Box hilo.
box hiyo tayari wanakupa cheti cha kuzaliwa, ni box. Kuna nchi nyingi kama Marekani huko, ukizaa huko, ukizaliwa huko, cheti kinapotolea tu, kama kina Obama alikuwa tayari Marekani na anaweza akagombea urais,
Mm. Sababu alizaliwa
amezaliwa huko, lakini cheti. Donald Trump alileta vurugu fulani kwamba eti cheti chake hakuonekana, ilikuwa vurugu zao za uelewa wao, lakini cheti ni system tayari umeingia. Sijasema ni mbaya, nasema system ile inabidi uelewe ipo. Watu wengi waliofanikiwa, angalia hata vijana wetu wanaofanya muziki, muziki tu ya burudani, kwa sababu hakuna muziki wa dunia. Muziki ni muziki tu, kwani tuko wapi sasa?
Duniani.
duniani.
Nyimbo mnaopiga hapa Chomoza ya mbinguni, nani alienda huko? So kiukweli ni muziki tu, gitaa ni zile zile, kinanda ni kile kile.
Okay. Kile kile.
Sasa kuna ujumbe mwingine huko kwenye wimbo wa wale wanasema eti muziki wa dunia una maana kuliko nyimbo ambazo zinasema eti maadui wafe wote wateketezwe. So tunarudi hapa tunarudi hapa, vijana wale ukiangalia wanavyo excel wametoka kidogo tu, fuatilia tu, yani yuko tofauti na mfumo wote
Nje ya kawaida.
Mm.
nje ya thank you. Kawaida inabidi uwe na cheti cha kuzaliwa. Sijasema uchane cheti, utafeli kupata passport. Tunza cheti, lakini system ipo hivi: unapewa cheti cha kuzaliwa, unapewa jina la unyama, ndio maana ni what, jina lako ni kitu.
Wote.
Ndio maana inapendeza kusema jina lako nini. Unasikia hilo?
Umemwona?
Mngoni anaelewa. Kwa mfano nikikuuliza jina lako nini, utaona ni dharau kubwa, lakini ni jina lako nini, sio nani.
So nani?
Jina lako, what is your name? Ni what?
Nini?
Nini?
Jina lako nini?
Nini? Mm.
Kiswahili haswa, jina lako nini?
Kabisa. Mm.
Mapunda. Jina lako Komba, Katembo, Bawala.
Komba
Jina lako nini? Filigisi. You see, so ndugu mtazamaji, tumetengenezewa box hiyo na dunia. Sisi sote na mimi mwenyewe tunakwenda shule, tunajifunza, unapata cheti.
hilo box lingine.
Box lingine unapata cheti. Na bahati mbaya wazungu wenzetu walivyopanga hiyo system na curriculum nzima hapa kwetu Afrika, na hatushtuki. Mwanangu inabidi uende shule. Ndugu wasomi wako mtaani wanazurula, wasiokwenda shule, matajiri wakubwa mno. Bill Gates ambaye hakumaliza hata Harvard na anasomeka bilioni 140 ya kidola. Kama ni hela ndio inatafutwa kweli ili mtu afanikiwe, Bill Gates angemaliza Harvard. Kwa hiyo kutoka nje ya box inakuwa ngumu sana kwetu Afrika. Kwa nini? Kwa sababu thesis ya kupima memory ya mtu, kama nilivyompima mwanangu akiwa na miaka 13, anijibu yeye anatarajia akae mkao upi ili familia hii awe sehemu ya furaha ya familia yake. Sio kwamba nikwambia moja kujumlisha na moja ni ngapi ambao ulikalili. Tumia ubongo wako kujibu sasa. You see that? So basically tunapimwa sisi tukifikia chuo level ya juu, doctorate, master's degree, bachelor, ndio napimwa sasa wewe ili utengeneze, uandike
Mawazo yako
mawazo ya kwako mwenyewe.
ambayo hujajengea msingi sasa.
Haujajengea msingi tangu mwanzo, unaambiwa cha kujibu, unajibu kama ulivyoambiwa, lakini mwisho wake kama unataka, kabla unataka kurudi kwenye jamii, ndio wanakuuliza sasa, andika mawazo ya kwako mwenyewe. Ndugu zangu, ilitakiwa iwe elimu ya kila leo. Wazazi, hata semina hii ya malezi inabidi turudie, tutakuwa na ample time. Wazazi, unapomlea mtoto usifikiri ni mtu wa mdogo, ni kiumbe cha kale, Kimezaliwa ndani ya mwili mdogo. Mama yote aliyejifungua juzi kati hapa, kumbuka sura mtoto aliyozaliwa nayo, anavyozaliwa tu ni bonge la mzee, aoni macho yote anafanya namna hii, ni mzee, lakini mwili tiny. Tumefika mwisho kwa leo. Think outside the box, maana yake mfumo wa siasa, mfumo wa dini, mfumo wa uchumi. I insist, we insist, usiache dini yako, usiache siasa yako, usiache uchumi wako, lakini toka kwenye mfumo wa msingi yake. Uelewe kwamba wewe ulipozaliwa ulikuwa neutral. Nenda kanisani, lakini watu wote ambao wanasali msikitini, elewa kwamba ni watu wenzako. Nenda msikitini, lakini elewa kwamba wote wanaokwenda kanisani ni watu wenzangu. Nenda msikitini, nenda kanisani. Kumbuka kwamba wote wasiokwenda msikitini wala kanisani ni watu wenzangu. Ndio ku think outside the box. Ni mfano tu. Na wewe usiye kwenda msikitini wala kanisani, elewa ya kwamba wote wanaokwenda msikiti, wanaokwenda kanisani ni watu, wanadamu wenzangu. Unaanza kujenga responsibility unapoanza kuondoka katika mfumo unaokufunga. Exercise tunakupa ndugu, tuna miili kadhaa, alafu miili yote yote ya kwetu ni sehemu ya human consciousness. Kuna order, will power, na inainuka hadi kufikia mercy. Sasa tunaposoma miili yetu ya impact ambao kama reactor, inabidi focus ya attention ya nishati ijae kwa muhusika ili uwe outside the box. Inabidi wewe nishati utembee katika uchanya wa kuwa nje na misingi yake. Wakati wowote usitamani kuwa na interest na mambo yaliyomo, kwani yaliyomo si kweli, yaliyomo si kweli. Mtu kweli, mtu kweli, mtu kweli, sio yaliyomo. Kila siku na simu unajua yanayotokea mbali na ulipo. Kila dakika una chati, kila dakika unaangalia nani ameandika nini, na yule unayemcheki hayupo ulipo. Ni vigumu kuwa responsible ukiwa na focus na attention yako kwa yaliyomo, mambo yanayotokea huko nje yanakwendaje. Ukifocus attention kwako, unaondoa zana ya kujilinganisha, utawachukia watu, utawawajibikia. Unaondoa zana ya kujilinganisha, utakimbizana na watu, utatembea na mwenendo thabiti. Utawapenda daima. Bwana Mungu awabariki. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu. Amani idumu, ndugu na ushirikiano kwa uthabiti wake. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time. We love you.
Una jambo lolote? Kama tumekuumiza kupitia kwenye maongezi haya, usituwie radhi. Yaani wewe tusamee tu kama tulivyo. Hatuko hapa kwenye TV kwa ajili ya kuburudisha, bali tuko hapa kwa ajili ya kujenga na kufundisha. Jambo ambalo ameyasema Dr. Elie, ninaamini umeyasikiliza vizuri na utatamani kujifunza tena baadaye. Ukichukua simu yako ya mkononi kusubscribe kwenye Chomoza TV YouTube, subscribe pale kuna kitufe chekundu, itakuwezesha wewe ukiwa na rafiki yako, ukiwa na mke wako, ama ukiwa uko peke yako umetulia, basi ukaingiza earphone zako na ukasikiliza vizuri, lakini ukayatendea kazi. Isiwe tu niseme kusema I say wale, jifunze ili aweze kukusaidia wewe na kizazi kijacho. Baada ya kusema haya, Dr. Elie pamoja na Samsa Sale, naomba tupate break.
Asante sana.